Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pastor Benjamin. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, na niko na furaha kwa sababu ya wokovu. Ndio maana nimesimama hapa ninashuhudia ukuu wake. Msikilizaji, ukiwa pande hiyo, ningeomba tukaweze kushirikiana pamoja kwa ajili ya kipindi cha neno la siku. Kipindi ni cha neno la siku. Tuende tukashirikiane pamoja, kwa sababu Mungu huandaa neno kwa sababu ya watu wake fulani. Mungu huandaa neno kwa sababu kuna watu wake anawapenda na hawezi kuwaachilia. Lazima kila siku atumane kwao kwa sababu anawapenda. Na inaweza kuwa ni wewe ambaye unanisikiza, Mungu ametumana kwako siku ya leo. Ningeomba tukaweze kushirikiana na Mungu akubariki, kwa sababu neno la Mungu huwa halitoki bure. Neno la Mungu linatoka kwa sababu ya kazi fulani katika ulimwengu wa rohoni. Nafikiria ninapoongea watu wa rohoni mnanielewa vizuri, mnanipata vizuri, watu wa rohoni. Watu wa mwilini kwao ni kelele. Maandiko inasema watu wa dunia hii mambo ya rohoni ni upuzi. Neno la Mungu ni kelele kwao, lakini watu wa rohoni wanajua ya kwamba ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo neno la siku nimekuletea, na ningeomba tukaweze kuanzisha kwanza kwa maombi, tuweze kumkaribisha Mungu kwa hii nafasi. Tukaweze kumpa Mungu hii nafasi, kwa sababu yeye ndiyo tuko hapa kwa sababu yake. Tuweze kumkaribisha ili atuongoze. Kwa hivyo tuamini pamoja, tuombe. Baba, ni asante Mungu mwenye uwezo na mamlaka, ninakushukuru Bwana, ninasema ni asante kwa sababu ya kipindi cha neno la siku. Ninakushukuru kwa sababu ni wewe umekiandaa. Ninajua ya kwamba uko na mipango mizuri na kipindi hiki. Uko na mipango mizuri na watu wako, kawaandalia kipindi hiki cha neno la siku ili kiwafikie, kikawabadilishe, kikawaokoe, kikawatengenezee njia, kwa sababu ni kipindi wewe umekiandaa. Wakasikie neno lako ili mioyo yao ikapone. Yesu, ninakukaribisha ili ukawe kiongozi katika hichi kipindi. Napotumia kinywa changu kwa kunena, nisionekane, ukionekane wewe. Unaponitumia, watu wako wabarikiwe, watu wako wakapone, watu wako wakaokoke, watu wako wakabadilike katika jina la Yesu. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako ushirika huu ukaendelee kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa wale wanaonisikia, tunaoshirikiana. Baba, ukawape neema, ukawape nguvu zaidi ya kukujua katika jina la Yesu. Na mipango ya ule mwovu shetani ninaiweka chini ya nyayo zangu. Maroho ya kupinga, maroho ya kupinga neno, maroho ya kupinga maombi, maroho ya kupinga injili, Ninayaseta chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu, na ninaachilia nguvu zako ukatawale, ukatawale angani, ukatawale kila kona, ukatawale kila mahali kwa utukufu wa jina lako, na ni kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Sema amen. Kwa hivyo mpendwa, kipindi cha neno siku ya leo nataka kipindi leo kinatoka katika kitabu cha Mathayo 2 kuanzia mstari wa 16. Na wakati tunashirikiana, ningeomba ni vizuri tuwe makini, na ninataka nisome neno. Kama uko na Biblia hapo, naweza ukafungua Biblia yako. Mathayo 2:16 inasema, ndivyo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani vyake wote, tangu wenye miaka miwili na walipopungua kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi, ndipo lilipotimia neno liliponenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawakuwako. Bwana Yesu asifiwe. Herode akatumana watoto wanaume wauliwe wa kuanzia miaka 2, wa kufikia miaka 2. Na neno la siku linatoka hapo katika hicho kitabu. Na hili neno la siku ya leo sana sana itaguza wanaume, itaongelelea wanaume na labda wandada wenye roho nzuri, wale wako na mioyo misafi, na wandada wenye mioyo safi. Hili neno linaweza likajenga jamii, linaweza likalete uponyaji katika jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiongelelea hii neno, hili neno linaweza likafanya kazi kwa wale wako na macho ya rohoni, wale wanaona vile ulimwengu unaenda, wale wanaona vile dunia inaenda, inaweza ikafanya kazi katika maisha yao. Herode alitumana watoto wauliwe. Na mpendwa, uko hapo, ningependa ujue ya kwamba Herode aliyetajwa katika Biblia wakati wa Yesu Kristo, hata sasa Herode yuko na anafanya kazi. Herode akatumana watoto wauliwe, watoto wa kiume. Kwa nini watoto wa kiume walikuwa wauliwe? Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ndani ya hao watoto wa kiume. Aliposikia mfalme amezaliwa, saa zingine mfalme hapendi kutoka madarakani kwa sababu akisikia kuna mfalme mwingine huwa hasikii furaha moyoni mwake. Akatumana huyo mtoto auliwe kwa sababu ni mfalme amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana, nina mafua na kona kikohozi.
Ndio maana unaona nikiongea na koa, lakini tutasukuma hivyo hivyo. Neno la Mungu lazima iendelee. Herode akatumana, watoto wakauliwa, lakini Yesu akafichwa kwa sababu Mungu anajua hata ufalme ule mwingine ni nini wanapanga katika maisha ya mwanadamu. Hakuna kitu Mungu ajui. Anajua vile tunawaza, anajua vile hata maadui zetu wanawaza, kwa sababu yeye ndiye alituumba, hata yeye ndiye aliumba hao maadui. Ni vile tu waliasi, waliasi. Hata sasa Maherode wako wanaasi, uasi bado unaendelea. Kuna watu walimkataa Mungu na yeye ndiye aliwaumba, lakini walimkataa. Kwa nini? Utajuaje, Pastor, ulijuaje wanaweza kumkataa? Waliomkataa Mungu, kitu ya kwanza, hawapendi neno lake, hawapendi neno lake na hawapendi ukweli, sababu Mungu ndiye njia, ukweli na uzima. Katumia mwanaye Yesu Kristo, na Kristo ndiye njia ya kumfikia Baba ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninaongelelea hiyo neno, nimeichukua, nimekuwa nikitafakari sana kuhusu hiyo neno. Kwa nini vijana, kwa nini watoto wanaume walikuwa wauliwe? Okay. Ukiangalia, ukirudi nyuma kitabu cha Kutoka, utaona Musa kuzaliwa kwake pia ilifika mahali vijana wakaanza kuuliwa. Kila anayezaa kijana Mwebrania, huyo kijana auliwe, katika kitabu cha Kutoka. Ndio maana Musa akafichwa kule mtoni, kwa sababu hata yeye alikuwa auliwe. Mfalme wa Misri alikuwa ametoa oda, wanawake wa Kiebrania wasije wakazaa mtoto wa kiume. Kwa nini mtoto wa kiume anawindwa kuuliwa? Swali iko hapo. Kwa nini mtoto wa kiume anawindwa kuuliwa? Hiyo ndio swali ningependa ujiulize, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini, mpendwa, mtoto wa kiume anawindwa kuuliwa wakati wa Musa na wakati wa Yesu? Hata si mara moja tu tunaweza kuwa tunasema labda ni bahati, labda ni bahati mbaya ilifanyika, lakini sasa kama inajirudia tena kwa Yesu, hii si kawaida, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii si kawaida. Kuna mambo fulani yanapingwa kupitia mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo fulani yanapingwa kupitia mtoto wa kiume na itakikani ifanyike, kwa sababu mtoto wa kiume anaweza yale mambo ambayo hayatakikani mtoto wa kiume anaweza akayafanya, ndio maana anauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akafichwa, wengine wakauliwa. Musa akafichwa, wengine wakauliwa. Mpendwa, uko hapo, nataka uangalie siku ya leo. Angalia siku ya leo uone dunia imebadilika. Mtoto wa kiume dhamana yake imeisha kwa kizazi cha sasa. Mimi naongelelea kizazi cha sasa, lakini nimekurudisha kule miaka ya Musa na miaka ya Yesu, nimekurudisha huko, alafu nimekuleta sasa katika kizazi cha sasa. Mtoto wa kiume value yake Ime expire. Kwa sababu tuko hii dunia, enda kila mahali, kwa makampuni, kwa mahoteli, kwa kila mahali, section yoyote, sauti ya mtoto wa kiume imezimwa. Hata katika ndoa, katika kizazi chetu, wanaume wanaoongea katika ndoa zao ni wachache sana. Wale wanaume wanazungumza katika ndoa zao na wanasikizwa siku ya leo ni 5 kwa 100. Hata si 10, ni 5 kwa 100. Wengine hawana sauti, zilizimwa. Zilizimwa kwa njia gani? Siku ya leo kuna sheria ilitengenezwa ya kutetea haki za wamama. Si vibaya, si vibaya, ni vizuri. Lakini waliotengeneza sheria ya kutetea wadada, mimi nataka niwaulize, mbona hawakutengeneza sheria ya kutetea naye mtoto wa kiume? Kwani mtoto wa kiume naye hana haki? Mtoto wa kiume hana haki? Ili kutoke sheria ya kutetea kina dada? Siku ya leo unaweza ukakosana na mke wako na akakuchapa, lakini ukienda polisi utatukanwa, utaambiwa, "Toka hapa. Mwanaume gani unapigwa na mkeo?" Tayari wamekutia nguvu ya hufai kupigwa na mke wako. Kinyume chake ni wewe unatakiwa umtandike. Kule station utaambiwa hivyo. Utaambiwa, "Mwanaume gani unapigwa na mke wako?" Kinyume chake ni wewe unakaa mtandike. Aya, hebu jaribu umtandike basi. Na mke wako aende polisi astaki. Wewe unachukuliwa na unawekwa ndani kwa sababu umemtandika mke wako. Lakini wakati alikutandika hiyo, uliambiwa wewe ni mwanaume wa aina gani? Nataka uone na uingie katika ulimwengu wa kiroho uone kile kinaendelea. Siku ya leo, siku ya leo, mke wako anafanya kazi na wewe unafanya kazi. Ile pesa yake huwa haihesabiki kwamba ni pesa ya kutumika kwa familia. Ni yako wewe mwanaume ndio ya kutumika, lakini yake si ya kutumika. Yake anapeleka wapi? Hufai kufuatilia. Siku ya leo wewe kijana, kijana wako alale na msichana, ule msichana abebe mimba, na ni kijana wa shule na ni msichana wa shule. Yule kijana atashikwa aweke ndani kwa sababu amemrape msichana. Lakini kijana makosa ni yake, si ya msichana. Na wote ni wanafunzi, lakini matatizo yote yanawekelewa nani? Kijana. Kwa hivyo, hizo ni dalili za kuonyesha nini? Mtoto wa kijana amefinyiliwa. Ni wakati kijana anauliwa polepole. Ile maandiko sasa, ile maandiko ni wakati Herode anainuka, ni wakati wake wa kufinyilia kijana, kuua kijana polepole. Hata nimekuwa nikiangalia vijana, kwa nini vijana wameingia kwa ulevi hivyo?
Kijana ameingia kwa ulevi kwa sababu hakuna mahali anahesabiwa haki. Kila mahali kijana anahesabiwa makosa, makosa, makosa. Saa hii kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi sana wanaumia, vijana, wanaume wanaumia kule jela na hawakufanya makosa. Kijana alilala na msichana wa shule mwenzake, lakini yule kijana akahesabiwa makosa akalala. Na labda huyu msichana ndiye alienda kwa nyumba yake na akaenda kufua nguo mbele yake. Kwani mke wa Potifa alifanya nini? Mke wa Potifa alimuita Joseph, kamwambia njoo, na akafua nguo zote. Anataka walale. Mke wa Potifa anataka walale na Joseph, na Joseph hataki. Mpaka mke wa Potifa akashika nguo ya Josefu na akaachwa nayo. Alafu akaita watu, njooni muone mtu alikuwa anataka kunirape. Josefu akawekwa ndani. Lakini haikufuatiliwa. Hii shida ilifika hapo aje? Hii makosa haikuwa ya Josefu, ilikuwa ya mke wa Potifa, lakini Josefu ndiye alikuwa anaumia. Kwa hivyo niko hapa mbele zako nikikwambia ujue ni wakati mbaya, ni wakati kijana anaendelea kuuliwa polepole. Nimesema hiki kipindi ni cha wamama, wandada wenye roho safi ambao watanielewa na wanaume, kwa sababu wale hawana roho safi watasema, "Wewe pastor, wacha kutuambia. Mwanaume lazima akae chini." Kwa sababu nimesema kwamba familia nyingi wanawake ndio wanaongea. Wanawake ndio wanaongea, wanaume sauti zao zimezima. Ndio mwanamke awe na freedom ya kufanya vile anataka, awe na freedom ya kutembea na wanaume wengine, awe na freedom ya kukaa na marafiki wale anataka yeye. Hataki kukaa chini ya sheria. Kwa sababu katika ndoa, maandiko inasema, "Na nyinyi watumwa watiini mabwana zenu." Mwanamke anatakiwa kukaa chini ya sheria ya mmeo, kwa sababu ni maandiko. Enyi wanawake, watiini mabwana zenu. Na nyinyi wanaume mnawapenda. Hiyo ni maandiko ndio inasema hivyo. Kwa hivyo wenye roho mbaya wasiompenda Mungu atasema, "We pastor, wacha kutuambia. Mwanaume lazima akae chini." Kwa hivyo mpendwa, uko hapo, ujue ya kwamba ni wakati kijana anaangamizwa, anamalizwa sauti polepole. Hata kila mahali, hata kwa makanisa, kila mahali mwanaume hana sauti. Nilienda kanisa ingine, nilikuwa ninashiriki, na ule mchungaji alikuwa ananipenda sana, kwa sababu hata alikuwa ananilipia nyumba. Alikuwa ananilipia nyumba huyo mchungaji. Alikuwa ananipenda sana. Nilijuana na mke wake. Kuna biashara nilikuwa nafanya, nilikuwa ninamuuzia kile nilikuwa nauza, alafu tukajuana. Alafu akaniunganisha na bwanake. Na bwanake akanipokea vizuri, akaanza kunilipia nyumba. Lakini tukiendelea hivi, kwa sababu imani hutofautiana, Petero na Paulo imani ilitofautiana. Yule mtumishi akaniambia, akanikubalia nikae na yeye, alafu baadaye tufanye kazi ya Mungu. Kitu kiendelee hivi, imani ikaanza kutofautiana. Siku moja huyu mtumishi aliniambia, si lazima kanisani wanaume wakuwepo. Si lazima wanaume kanisani wakuwe. Tunaweza tukakaa kanisani na tunaabudu Mungu bila wanaume. Lakini hiyo neno ikanigonga sana. Basi nikaona hiyo mazungumzo yake haina utukufu wa Mungu, kwa sababu kanisa ambayo ni kamilifu inafaa ijae kila mtu. Iko na wanaume hapo, iko na wanawake hapo, iko na kila mtu. Kama kanisa ya Yesu na Petero waliombea wanaume 5,000 wakaokoka. Wanawake walikuweko na hawakuhesabiwa, na maana walikuwa wengi. Lakini kanisa iliyokamilika kwa sababu ilikuwa na kila mtu. So nikaona kumbe mtoto mwanaume ameuliwa kila kona, hakuna mahali ako na uhuru. Ndio maana unaona vijana wengi wameenda kwa ulevi, wameenda kwa miguka, wameenda katika tabia ambazo ni za kuangamia, kwa sababu wanaangamizwa. Wanatakikana kule kwa ulevi, lakini tukija kwa mwangaza hawana nafasi. Kwa hivyo ndugu mpendwa, uko hapo na unanisikia, ujue ni wakati wa kumgeukia Kristo mwana wa Mungu. Wewe mwanaume unayenisikia, hii dunia hautashinda hii dunia bila Yesu. Yeye ndiye alimshinda Herode, lakini wengine walikufa. Hii dunia huwezi ukashinda wafalme wa hii dunia bila Yesu Kristo. Watakushinda. Watakushinda, lakini ukiwa ndani ya Yesu hawatakushinda. Hautasimamisha familia na huna Yesu Kristo. Hautafanya kazi ya maana na huna Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo njia. Ni vizuri wanaume mnaonisikia na wandada wenye roho, mioyo mizuri, ambao mnaweza mkahubiria mabwana zenu na watoto wenu wa kiume, mnaweza mkawahubiria wakamjua Yesu. Mnaweza mkawahubiria, mkakaa chini nao mjue ni wakati mbaya, ni wakati Herode anaangamiza wanaume. Kuna wandada wako na macho mazuri, wanaona vile dunia inaenda na wanasimama upande wa Mungu. Hawako kinyume na neno la Mungu, wanasimama upande wa Mungu. Mnaweza mkawahubiria, geukeni, kwa sababu sasa dunia inaenda ikipita na wanaume. Dunia inapita na wanaume. Wale wanaume wanakuja kubaki ni wale ambao hawana chochote, wale ambao ni bure, wale ambao hawawezi, wale ambao hawawezi kurekebisha jamii, wale ambao wanasapoti ubaya, wale ambao wanasapoti laana. Pande ingine nilikuwa nafanya biashara, tulikuwa tunaongea na mwanamke mwingine hapo, tulikuwa hatuelewani. Mwanaume mwingine akapitia hapo, hata hajui ni nani tunaongelea nini, nani ako na makosa. Akasema huyu mwanaume ndiye ako na makosa huyu. Akasapoti upande wa mwanamke, lakini hakujua tulianza wapi. Hakujui makosa ni yangu ama ni ya huyo mwanamke. Na mimi kwa ujasiri nikamwambia, njoo uungane na yeye. Akaenda. Ni wakati wa kumgeukia Kristo ili Yesu atuponye wanaume, nawaelezea.
Hiyo mizigo umebeba, shetani Herode amekubebesha na iwezi ikatoka bila Yesu Kristo. Mebebeshwa sigara, mebebeshwa pombe, mebebeshwa bangi, mebebeshwa matatizo ya kila aina. Hayo matatizo hayawezi kutoka katika maisha yako bila Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye atakuondolea, yeye ndiye atakusimamisha, yeye ndiye atakuwezesha kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tulikuwa kule, Yesu akatuokoa. Ndio maana niko mbele zako nikiongea kwa ujasiri. Mtu wa Mungu, toka mahali ulipo, umpokee Kristo mwana wa Mungu, uone maisha yako ikibadilika. Huyo Herode anayekuwinda kukuua, ninajua inawezekana ndoa yako ilipigwa. Najua inawezekana umepigwa na magonjwa. Ninajua inawezekana umepigwa na ulevi. Ninajua inawezekana umepigwa na jamii kukutupa. Mwanaume wa aina gani huyu? Ameingia kwa pombe. Mwanaume wa aina gani huyu? Hafanyangi kazi. Ni wakati umgeukie Kristo akuondolee. Hiyo ni mipango ya Herode. Mfalme anataka kuangamiza maisha yako. Usije ukafanya kitu cha maana. Usije ukamjua Mungu ni nani. Usije ukamjua Mungu ni nani. Ni kazi ya Herode. Hiyo roho bado inafanya kazi. Roho ya mfalme wa Misri bado inafanya kazi. Kwa sababu walikuwa ni makuhani, walikuwa wanatumiwa na roho ya kishetani, na hiyo roho bado inafanya kazi. Kwa hivyo mpendwa, tumgeukie Yesu Kristo. Yesu ni mzuri sana. Yeye hutupa maarifa na akili za kupigana vita vya dunia hii. Paulo anasema vita vyetu si vya damu na nyama, tunapigana na yale maroho machafu ya kishetani. Tunapigana na hayo maroho na tunashinda vita. Tusipopigana na hayo maroho ambayo yanapigana na sisi, kizazi kitabaki na wanaume suruali, wanaume ambao hawana chochote, mwanaume ambaye kazi yake ni kuzalisha, na akizalisha anakimbia, hawezi kulea mtoto, hawezi kuoa, anaogopa kuoa, anaogopa majukumu. Mwanaume bure, kwa sababu ya Herode ameua. Naweza ukauliwa kwa njia nyingi, naweza ukauliwa kwa mapato, naweza ukauliwa kwa afya, naweza ukauliwa kimawazo. Unawaza tu pombe, unawaza tu miguka. Uliuliwa, akili zako zilikufa, sababu unawaza tu kuchonga. Huwezi ukawaza kusonga mbele kwa sababu Herode ameua akili zako. Kwa hivyo mwanaume unayenisikia na dada, uko na ndugu zako, uko na mmeo, naweza ukamhubiria. Wadada mko kanisani, mnajua hiyo. Mnajua hiyo, mnajua Yesu, sisi kazi yetu ni kuhubiri. Sasa mkawahubiria ili wakamgeukia. Na wakija kanisani wanaonyeshwa upendo, si kubaguliwa. Maana nimekuwa nikihubiri Injili, nikiongea na wanaume wengi, wauliza, kwa nini wewe huendi kanisani? Kwa nini hutaki kuenda kanisani? Kwa nini ulimkataa Yesu? Mi napenda kuhubiria wanaume sana. Niambia pastor, si tulienda kanisani na tuliona ile ubaguzi iko hapo. Ukienda hapo na hauna sadaka huwezi kupokelewa. Huwezi, hautambuliki. Ukienda kanisani na huna sadaka hutambuliki. Ukienda kanisani na hauna kitu, hutambuliki. Lazima tuwaonyeshe upendo wakija kanisani. Tuwaonyeshe ni watu wa maana kwa kanisa. Tusije tukawatenga na wakachukia hiyo. Kule duniani wametoka kutengwa, alafu wakija kwa nyumba ya Mungu wanatengwa.
Lazima tuwaonyeshe upendo na kushirikiana na wao. Mungu awabariki sana, Mungu awatetee, Mungu awapiganie. Na Mungu awajalie neema ya kumjua na kuokoka. Kwa hivyo, wewe unayenisikia na uko hapo na hujaokoka, kwanza asante sana kwa kunisikiliza na kushirikiana katika kipindi cha Neno la Siku. Mungu akubariki sana, Mungu akutetee. Ninaenda kufunga kwa maombi. Na kabla sijafunga kwa maombi, kama uko hapo na hujaokoka, nataka tuamini pamoja, tuombe, umpokee Kristo mwana wa Mungu. Ukiokoka, mwambie Mungu akuonyeshe kanisa nzuri uende, na atakuonyesha. Siku moja niliuliza Mungu, kwa nini mimi uliniumba wa aina gani na kazi yangu ni gani? Miezi 6 haikuisha nikaokoka. Unaweza ukamuuliza maswali tu na akakujibu. Ukishaokoka mwambie nataka kanisa. Atakuambia ile kanisa utaenda. Na utaenda kumwabudu hapo. Kwa hivyo mahali ulipo, nataka uombe ombi hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu, nifute kwa kitabu cha hukumu, niandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeokoka na nimekupenda Yesu. Niongoze katika safari, niongoze katika mwangaza, niongoze kwa kushinda majaribu. Bwana Yesu, nimekubali kutembea na wewe. Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Mahali uliposema amen. Umeokoka. Sasa anza kupunguza wale marafiki. Anza kujitenga na wale wa marafiki wa kitambo. Marafiki mliokunywa pombe, marafiki mlioshinda pamoja, anza kuwatenga sasa, utembee, uanze kutembea na marafiki waliokoka, ndio wakuambukize wokovu. At least wakulee. Hivyo ndivyo nilifanya. Nilipookoka nilianza kuondokea wale marafiki wa zamani, nikajiunga na marafiki wa wokovu, na wakanilea katika wokovu, wakanisaidia. Watakufundisha kuomba, watakufundisha kwenda kanisani. Uko na kazi na unapata pesa, enda ununue Biblia. Kama una kazi, uambie Mungu unataka Bible, Mungu atakutafutia. Biblia yangu ya kwanza sikununua, Mungu alinitafutia na nikapata Biblia bila kununua. Nikajua Mungu kweli ameniita na amenipenda, kama anaweza kunipa hata Bible. Hata wewe anaweza akakupatia. Akupe Biblia, uanzishe safari. Kuanzia sasa, anza kusalimia watu, "Bwana Yesu asifiwe." Achana na zile salamu za mtaani. Sasa mambo. Anza kusalimia watu, "Bwana Yesu asifiwe." Ukikutana na pastor hapa, unamwambia, "Pastor, Bwana Yesu asifiwe." Sasa hivyo ndivyo Yesu anaendelea na kuongezeka ndani yako. Anaendelea na kuumbika ndani yako. Na utastukia umesimama, na ustukia utafanya Yesu ajulikane zaidi. Usijidharau. Tulikuwa kama wewe. Siku ya leo sisi ndio tunakuhubiria. Mungu akubariki sana, Mungu akutetee. Sijaomba maombi ya kufunga ibada, nitaomba. Lakini kabla sijaomba, nataka nikupe namba yangu kwa mawasiliano. Uko na magonjwa, uko na mahitaji, unataka kushauriwa, unataka tuongee, Nataka nikupe namba. Nataka utoe sadaka. Nataka nikupe namba. Kwa kile kitu unataka. Hiyo namba naweza ukaitumia. Andika hapo na kalamu. 0759 22 32 04. 0759 22 32 04. Napeana kwa Kiswahili. 0759 22 32 04. Naitwa Pastor Benjamin Kyalo. Barikiwa sana. Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Wacha tufunge kwa maombi. Uko hapo, uko na magonjwa. Mahali uko mgonjwa, shika na mkono wako tuombe. Kile unataka mwambie Mungu katika maombi, Mungu atakutetea. Baba, ni asante ni kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya siku ya neno, neno la siku. Ninakushukuru, nasema ni asante, pokea sifa na utukufu. Nakabidhi wapendwa mikononi mwako Baba, ukawapiganie, ukawatetee, ukawaondolee laana, ukawaondolee vifungo, ukawaondolee aibu, ukawape kazi wasio na kazi, mahitaji ukawatimizie, ukawaokoe na ukawapiganie, ukawaondolee vifungo, ukawape neema ya kushinda dhambi katika jina la Yesu. Laana zote, umasikini, ufukara, magonjwa, presha, sukari, kansa, ulcers, arthritis, mishale ya yule adui, ninaing'oa ndani ya maisha yake, ninaivunja katika jina la Yesu. Ninaing'oa katika huo mwili, ninaing'oa katika hiyo hekalu. Magonjwa ya kila aina, kansa na sukari na presha na magonjwa ya kila aina, ninaing'oa katika jina la Yesu, na ninaachilia uponyaji ndani ya maisha yake. Ninaachilia uponyaji, mwili mzima ukapone, mwili mzima ukapate afya. Kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu, na maombi haya ninayachovya kwa damu ya Yesu na uwezo wa yule Roho Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Sema amen. Asante sana, tumemaliza kipindi cha neno la siku. Ni kesho tukutane pamoja, tuendelee pamoja, na Mungu akubariki. Asante sana, barikiwa, barikiwa. Amen. Shalom, shalom, shalom.